Na taarifa kutoka Pwani zinaarifu kwamba wazee wa kaya na viongozi wa kidini katika eneo la Msambweni, kaunti ya Kwale, wameendeleza hamasisho kwa jamii dhidi ya itikadi ya kutotilia maanani elimu ya mtoto wa kike inayosababisha mimba na ndoa za utotoni. Wakizungumza katika kikao kilichohusisha vijiji 7 kutoka Msambweni cha kujadili mbinu za kukabili dhulma za kijinsia, viongozi wa nyanjani kutoka vijiji hivyo walisema kwamba mila na tamaduni zimekuwa kizingiti cha kuhakikisha mtoto wa kike anapata elimu inayostahili.
Na uko na familia pale nyumbani.
Mwanamke au msichana akiwezeshwa anaweza. Wazee wa kaya, nikiwa mimi mmojawapo, tunasisitiza, tunapiga vita kwamba mila potofu zipotee. Lazima msichana asomeshwe, mvulana asomeshwe, wala msichana sio kweti abaki nyumbani, manake ni mtu wa kuolewa, ni mama, atakuwa mama tu wa kuzaa.
Tangu mradi huu wa Shield ulivyoanza, tumeona kwamba kuna mafanikio ama matumaini kwa sasa, kwa sababu vyenye tumeanza kulingana na jamii yetu na mpaka wasichana wenyewe walikuwa kwenye mradi katika hivi vijiji 7, umeleta improvement ama improvements. Kwa mfano, hapo mwanzo wasichana walikuwa hawajajielewa, walikuwa hawajaelimika, lakini walivyoletwa pamoja wakakuwa empowered, waliweza kuunda movement yao.
Kwamba vijana tuwe mstari wa mbele katika jamii na kuweza kumpa nafasi ya uongozi mwanamke. Tunashukuru na tutaendeleza zoezi hilo pale apendapo Majaliwa.
Na huku vita dhidi ya ukeketaji vikiendelea.